Na sasa tuzamie hili ambapo familia moja mjini Isebania kaunti ya Migori inapitia wakati mgumu baada ya jamaa wao wa miaka 24 kudaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana Ijumaa usiku. Familia hiyo inasema imemtafuta jamaa wao lakini hadi sasa hajulikani aliko. Mwenye kukodisha nyumba hiyo anasema alisikia makelele na mvutano kwenye lango la boma hiyo Ijumaa usiku na kuwatambua waliokuwa pale. Hakuwatambua waliokuwa pale. Vilevile anasema ilipofika Jumamosi asubuhi ndipo alipobaini kwamba kijana huyo hakuwepo nyumbani kwake na juhudi za kumtafuta hazijazaa matunda.
Alitoka hapa ndani ya nyumba. Walikuwa wamekula sapa wakatoka usiku. Sasa akakuja kwake. Pale alikuwa ametoka na maji na maziwa. Sasa alikuja akaingia kwa hii gate, akafungua, akafunga mlango akaenda kwake. Ile vitu alitoka nayo pale viko pale kwa nyumba. Sasa asubuhi hakuja kazini, na mida ya saa 7 tulikuwa tumekuja lunch, tukuja kumuulizia huyu mama jirani mwenye landlady hapa ambaye sasa hivi anasikia amepelekwa pale kituoni. Alisema kwamba alisikia usiku mayowe na akaogopa kutoka nje, na asubuhi hakukuja kutueleza.
Wakati anatoka kwangu alikuwa amebeba 5 liter hii ya maji. Alikuwa amebeba amejiwekea kutoka kwangu, na alikuwa anavaa jacket, alikuwa anavaa viatu yake ambaye vile mlivyoona iko pale kwa mlango. Kijana kwanza amefika hapa kwa nyumba. Wakati alipofika hapa kwa nyumba ndio hii kitendo ilitokea. Sijui sasa kama hii watu walikuwa wamemngoja hapa ndani ama walitoka nje. Sisi hiyo hatuwezi jua.